Kuna msanii wa Bongo Flava mtaalam kabisa Foby. Bwana, kwanza leo kiujumla kabisa umefunga safari kutoka Dar es Salaam. Jana ulikuwa katika show ya Sabasaba pale, lakini umeweza ukasema bwana nitakuja. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kwamba kutoka Dar pamoja na uchovu uliokuwa nao kuhakikisha mpaka umefika Morogoro?
Kitu cha kwanza mimi napenda vitu kama hivi vya kurudisha kwa jamii. Umeelewa? Yaani charity kama hizi mimi nazipenda sana kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye kama watu wanafuatilia wanaona mimi sehemu ambayo yoyote ambayo huwa naenda huwa natafuta sana, sana watu wasiojiweza au hata kwenye orphanage naenda nafanya kitu changu. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu kama hiki natamani nimpe nguvu. Na Jobu na Kibwana ni wanangu sana. Walinipigia simu wakanitania sana bana, tena ilikuwa video call. Chagua upande nini na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo nikachagua upande, lakini wao bana nimeumia.
Upande wa maumivu.
Umeelewa? Kwa hiyo nilipenda kitu ambacho wamekiwaza. Ukiangalia kwenye ligi yetu kuna wachezaji wengi sana wana majina makubwa, lakini hawajawahi kufanya charity kama hizi. Wao ndo wameingia tu wamekuwa mastaa kwenye timu ya Young African, mabingwa, umenielewa? Wameanzisha kitu kama hichi, umenielewa? Yaani ligi imesimama tu, wao wameanzisha kitu kama hichi, ni kitu kikubwa, na ndio maana mimi nimepata moyo zaidi wa kuweza kuja kusupport, umenielewa? Kwa hiyo nimependa kitu alichokifanya kiukweli. Kwa mimi kitu ambacho nilifikiri kwanza, napenda sana Morogoro. Nakumbuka kulikuwa na kumchangia Gerard Mdamu ambaye alivunjika miguu yote miwili. Mimi nilikuja pia kwenye ile campaign na kwenye ile charity, na nafikiri watu wengi walikuwepo, kina Kichuya, kina nani walikuwepo. Niliona mwitikio wa watu. Kwa hiyo hata hii nilihisi kabisa kutakuwa na mwamko mkubwa sana, umenielewa? Lakini sikuamini kwamba au sikufikiria kama uwanja utajaa namna ile na kutakuwa na mwitikio mkubwa kiasi kile. Nilijua tu watu watakuwepo, lakini sio kwamba eti yani kama ule mtiti hata wangefanya jamhuri, umenielewa? Ni kitu kikubwa sana, sikutegemea. Ni kweli kabisa. Unajua familia yetu sisi ni ya mpira na muziki. Mama yangu muziki, baba yangu mpira. Niliuacha mpira, ndoto yangu ya kwanza ilikuwa mpira kabla ya muziki. Niliacha mpira kwa sababu nilivunjika sehemu mbaya sana na niliambiwa nikae muda mrefu kama miaka 3. So nikawa najiuliza ile miaka 3 nitafanya nini? Na kipaji cha kuimba, nikaingia studio, ngoma ya kwanza hiyo hiyo ndo ikanitoa. Umenielewa? Kwa hiyo nikaona bora niendelee na muziki, niachane na mpira kwa sababu mpira unaniumiza sana kuliko muziki. Hata leo wenyewe umeona nimeingia, yani ni kama naumwa enka, ndio maana hata watu hawajapata shida sana pale. Umeelewa? Ningekuwa niko vizuri angalau kuna kitu ningekifanya, lakini hiyo ndo sababu kwa nini niliacha mambo ya mpira na kuingia kwenye muziki. Na sio uongo, ni kweli. Yaani mimi na kama unakumbuka kipindi kile ilikuwa kuna Sangawani ndo anatoa hela za wachezaji, kuna yule mwingine nani ana wa Seed Farm hivi anatoa hela ya wachezaji, kuna watu wengi wengi walikuwa wanatoa hela za wachezaji. Mimi nilikula hela na wakala wangu, wakala alijua nitabaki, nikala hela ile ndio ikawa nauli, nikaenda kupanga ghetto, nikaanza mambo ya muziki. Kwa sasa hivi jinsi ninavyowakilisha mkoa, wewe unaelewa, mkoani mimi ndo nawakilisha mkoa kwenye mambo ya muziki, hakuna mtu mwingine, umenielewa, ambaye anapeperusha bendera ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo hawanilaumu wala nini. Niliwahi kukutana nao, kuna safari walikuja kucheza mechi uwanja wa Uhuru nafikiri. Nilienda kuangalia pia, nikaonana na viongozi wakaniambia, yani wewe ulichotufanyia wewe lakini sio mbaya. Kwa hiyo wameridhika na kitu nilichokifanya, lakini ingekuwa kama nimetoka kwenye mpira afu nimeingia kwenye muziki nimezingua, kiukweli wangenilaumu sana, lakini napeperusha bendera ya Ruvuma na hivyo fresh yani. Ruvuma United of course tumetolewa kwenye Ndondo Cup, lakini fitna ni nyingi. Timu yetu nzuri sana, lakini nakumbuka mechi iliyotufelisha tulicheza na Msasani. Marefa walipigwa na mashabiki wa Msasani. Tulitoa malalamiko, marefa wamepigwa na marefa wenyewe wakatuambia sisi tutaandika barua ili timu yenu iweze kupata nafasi kwa sababu hatukuwahi kufungwa. Tumekuja kufungwa mechi moja tu ya mwisho ambayo ilikuwa inatakiwa sasa ile ya Msasani. Kwa hiyo tulivyoenda kuwaambia kuhusu hili swala wakatuambia bana mmechelewa, ilitakiwa muandike barua 3 days, umenielewa, baada ya ile tukio, lakini sisi tulichelewa, lakini basi tumetolewa. Lakini sitoiacha Ruvuma United, nitaendelea kuipambania. Na Jobu na Kibwana leo wamenifundisha kitu. Na natamani kwa mkoani kwetu, mkoa wetu niweze kufanya kitu kimoja na nimchague mtu wa kufanya naye. Nafikiri itakuwa labda Ditram Nchimbi au mtu yeyote naweza nikafanya naye, umenielewa, au Pato Ngonyani, au naweza nikafanya hata na Edwin Songo, jana amechukua tuzo pale, hongera sana kwake.
Amepeperusha pia bendera yetu au Idi Kipagwile. Kwa hiyo tutaorganize na sisi tukafanye kwenye mkoa wetu kitu kama hichi. Nimekuwa inspired sana na ule umati, imenistua. Yeah.
Kila la heri mtaalamu.
Nashukuru sana.